Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Jana tulichukua wakati wetu wote kuelezana maana ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na mwanzo wa sura kama tulivyosoma ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, ambazo zote hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu tunazomshukuria. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana wa viumbe vyote, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kuimiliki siku ya malipo. Kisha tukaeleza wajibu wetu kwake yeye ni kwamba iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Na tukaeleza kwamba kuomba msaada Mwenyezi Mungu ni kupi na kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kupi. Yani ni nini kumwabudu Mwenyezi Mungu na ni nini kumwomba msaada. Na tukaeleza vile vile ikhtilafu iliyotokea baadhi ya watu wanaoifasiri aya hii kwa namna ambayo kama hukwenda vile anavyokwenda yeye, yeye akuita wewe ni mushrik. Baada ya yote hayo, sasa twaingia katika maombi. Twamuomba Mwenyezi Mungu huyu ambaye ni Rabbul Alamin, ni Ar-Rahman, ni Ar-Rahim, ni Maliki Yaumiddin, huyu ambaye yeye peke yake naabudu na yeye peke yake nasta'in. Sasa twamuomba na hakuna mwingine wa kuombwa zaidi yake yeye, kwa sababu yetu shampa sifa zote hizi. Sasa twamuomba nini? Twamuomba ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. As-siratul mustaqim ndio kitu ambacho twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nini siratul mustaqim? Tunapoelezwa siratul mustaqim, kwanza nini tabia ya siratul mustaqim? Kabla hatujajua siratul mustaqim ni ipi, kwanza tujue tabia za siratul mustaqim. Kuweza kuielewa siratul mustaqim, chukua kipande cha karatasi, utie kitone hapa, utie na kitone hapa. Chukua masafa utakayo wewe. Kama wataka baina ya vitone viwili nafasi iwe ni hii, kama wataka baina ya vitone viwili nafasi ni iwe hivi, kama wataka baina vitone viwili nafasi iwe hivi.
Au zaidi ya hivyo, wataka hivi, wataka hivi, utakavyo. Wewe weka kitone kimoja huku na kitone kimoja huku, kisha hivi vitone viwili uviunge kwa mstari ulionyoka. Baina ya vile vitone viwili chukua mstari ulionyoka, chukua rula upige tangu kitone kimoja mpaka kitone chengine, ule utakuwa ni mstari ulionyoka. Sasa ukishapiga mstari ule, piga na wa pili baina ya vitone viwili vile, piga na watatu, piga na wane, na mara utakazo. Je, waweza kupiga mstari wa pili au watatu au wane baina ya vitone viwili vile na kukawa na mistari miwili? Au wa pili utapiga juu ya ule wa kwanza, na watatu utapiga juu ya wa kwanza, na wane utapiga juu ya wa kwanza? Utaona kwamba namna utakavyopiga mstari wa pili na watatu na wane baina ya vitone viwili vile, huwezi kuwa na mistari miwili, utapiga juu ya ule ule mmoja. Ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba baina ya vitone viwili hakuwezi kuwa na mistari miwili iliyonyoka. Kwa hivyo ina maana mstari ulionyoka ni mmoja tu, hakuna wa pili. Kwa hivyo ina maana siratun mustaqim ni moja tu, hakuna mbili. Kwa hivyo unapoambiwa ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, ni hiyo hiyo. Nyingine isiyokuwa hiyo si siratun mustaqim. Moja tu iliyoko baina ya nukta mbili. Ukitaka kutoka nukta moja mpaka nukta ya pili waweza kwenda kwa mstari, lakini utakuwa si mstari ulionyoka. Itabudi kidogo huu mstari ulionyoka uhepe kidogo, kwa hivyo itabidi upinde huu. Ukipinda utaweza kuandika mpaka uje huku, lakini huu wa pili itabidi uwe umpinda. Na ukipinda, mstari unaopinda baina ya nukta mbili, siku zote ule uliopinda ni mrefu kuliko ulionyoka. Kwa hivyo ukiwa utapita njia ya kupinda, umeacha njia fupi, umeshika njia ndefu. Ndio wale wanaosoma skuli wanaposomeshwa elimu ya geometry huambiwa kuwa mstari mrefu ulioko baina ya nukta moja mpaka nukta ya pili ndio mstari mfupi kuliko yote. Kwa hivyo siratu mustaqim ndio njia fupi kuliko zote. Sasa kwa nini wewe ukatafute njia ndefu na njia fupi ipo? Kwa hivyo tunaposema ihdina siratal mustaqim, tumwambia Mwenyezi Mungu tuongoze njia moja tu, na njia yenyewe ni fupi kuliko zote. Ndio dasturi, ndio nature of a straight line. It's the shortest between the two points. And you have only one straight line between two points. You can't have two or three. Kwa hivyo tunaposoma ihdina siratal mustaqim, twamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyoka. Sasa hii siratul mustaqim ni nini? Tushajua kwa kuwa siratul mustaqim ni moja tu, na tushajua kwa kuwa siratul mustaqim ni ile iliyofupi. Tuangalie siratul mustaqim ni ipi. Tumwangalie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni ipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kujua njia ni moja tu, asema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
Njia yangu hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii njia yangu ni mustaqima, imenyoka. Ndio ihdina siratal mustaqim, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqima. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita siratu mustaqim ni sirati, njia yangu. Kwa hivyo siratu mustaqim ni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqima, hii njia yangu imenyoka. Fattabi'uhu, ifuateni njia hii iliyonyoka. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate vijijia vingine vingine. Mkiacha hii njia iliyonyoka mkafuata nyingine isiyokuwa hii iliyonyoka, basi mtapotea nyinyi, mtapotea hii njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtakuwa mmeshika njia nyingine zitawapoteza, hata kama itakwenda parallel. Parallel lines never meet. Njia zilizofuatana sambamba hazikutani, lazima zipinde ndio zitakutana, lakini zikiwa zote zenda straight haiendi. Kwa hivyo moja tu ifuateni. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, mzifuate zile njia nyingine isiyokuwa hii siratu mustaqim. Sasa njia ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura ya 3 aya 51, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wangu na Mola wenu nyinyi, muabuduni yeye. Hii ndiyo njia iliyonyoka. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, nye mwenye kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ameongozwa kwenye njia iliyonyoka. Katika sura ya 3 aya 101. Kwa hivyo waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Kwa hivyo utaona kwamba njia ya Mwenyezi Mungu yote yatupeleka, njia iliyonyoka yote yatupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa njia iliyonyoka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa kuwa ni mtume? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hana lake analotuambia. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hatoi maneno tu kwa hawa yake, kwa kupenda tu. Kila analolisema alisema kwa kuwa ni wahyi utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wakati alipokuwa akisema hadithi, baadhi ya sahaba walikuwa na wasiwasi waandike maneno ya mtume yote au wasiandike. Wakaja wakawazozana wao wenyewe, wengine wasema andika, wengine wasema tusiandike. Wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, tuandike kila usemacho? Akasema ndiyo. Masahaba wakamwambia, lakini saa nyingine wewe huwa una hamaki, saa nyingine huwa unkasirika, saa nyingine una furaha, tuandike kila kitokacho. Akasema, humu hamutoki ila haq, mdomo huu hautoi ila haki. Kwa hivyo hakuna kila nkisemacho kiandikeni. Ndio tukaambiwa wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, awaamrishayo mtume fanyeni na awakatazayo komekani nayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam analolisema ni lile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo itisam billahi, kushikamana na Mwenyezi Mungu, sharti ushikamane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu utalijuaje la Mungu kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lazima uelezwe ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye alikuja kutueleza ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anapotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuwa ni hivi, Ndivyo Mungu alivyosema, basi ndivyo alivyosema Mungu. Bora ithubutu tu kuwa ni hadithi yake sahihi, kwa sababu ni lazima ije ile. Hivi karibuni palitokea kisa kimoja hapa hapa Mombasa. Kuna bwana mmoja mtu mzima ana rafiki yake, kila akija huyu bwana ni mtu wa kutoka pande za Kibulani, lakini akija Mombasa lazima ampitie yule sahibi yake dukani pake. Lakini kumbe hawajuani kwa kuwa akida zao ni mbalimbali. Yule bwana atokae mbali yeye mwenyewe Sunni, na huyo ambaye yeye huja akashukia pake pale katika hawa wenzetu wa Kiwahabi, lakini hawajuani. Wakakaa wakakaa, hata siku hiyo yule bwana akatokwa na neno pale ambalo halikumfurahisha yule mwenyeji wake. Ikawa yule mwenyeji wake ashtuke, atokwe maneno, yule naye amtambue kwa kuwa huyu si mwenzangu. Lile neno alilolisema likawa ni la mashekhe. Huyu akamwambia, mtu mzima kama wewe bado ukalina maneno hayo ya mashekhe? Yule mzee akamuuliza, maneno kwani ya nani? Akamwambia maneno ya Mtume. Akamwambia, wewe unkutana naye Mtume? Ah, mimi nikizaliwa karne ngapi tangu Mtume afe? Wewe ulijuaje ka haya ya Mtume? Haya unaambia kwa ya Mtume uliyajuaje? Oh, ninasoma wapi? Vitabuni vimeandikwa na Mtume. Oh, sasa ndio wanaambia nini? Anambia la, mimi nataka kuonesha kwa kuwa hata ya Mtume shatupitie kwa hawa mashekhe wakwambia ya Mtume. Wewe hukwako kwa Mtume, kitabu utakachokisoma kinaandikwa na shekhe, hadithi utakaisimulia umeambiwa na shekhe. Kwa hivyo ushekhe utamtoa wapi wewe? Unaambia mimi hutakia mashekhe? Maneno yakenda yakesha hivi. Sasa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twayajua kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sisi hatuna njia ya kuyajua ya Mungu, hatupati wahi. Wahi alioletewa ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo siratu mustaqim vile vile nkupita kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye ndiye anayetusherehea yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayetueleza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye alipewa uwezo wa kuyafanya hayo yote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam naye ametueleza maneno mengi. Leo ikiwa siratu mustaqim, njia iliyonyoka, njia iliyonyoka ni moja, hakuna ya pili. Ni ipi? Watu hutoa hadithi wasemayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, umma wangu huu utagawanyika makundi 73, yote yatakwenda motoni isipokuwa moja. Yote yatakwenda motoni isipokuwa moja. Lipi? Hadithi yasema, ma ana alaihi wa ashabi, lile ambalo mimi na sahaba zangu tuko juu yake, lile tuliandamalo mimi na masahaba zangu. Sasa kila Muislamu adai kuwa lile kundi lake ndilo hilo litakalo kwenda peponi. Kila Muislamu akisoma hadithi hii huitumia yeye kusema yeye ndiye kundi lile litakalookoka na wengine siwo. Sasa naja katika jambo ambalo ni muhimu sana kwetu sisi sote. Tukizaliwa Dini yetu asemavyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni Uislamu, ndivyo asemavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi wenyewe tukizaliwa dini yetu ni madhehebu yetu. Nafikiri tuelewana. Kila mtu dini yake ni yale madhehebu ya wazee wake alimozaliwa yeye. Ikiwa wazee wako ni Shia Ithnashari, basi wewe utazaliwa ni Shia Ithnashari. Ikiwa wazee wako ni Shafii, utakuwa ni Shafii. Ndio kwetu yaliyo mengi. Au ikiwa wazee wako ni mawahabi, utakuwa ni Wahabi, utainukia na zile akida za Kiwahabi, au utainukia na kiakida za Kishia Ithnashari, au utainukia na Shia za Kishafi, na akida za Kishafii. Ndivyo utakavyoinukia. Na kila mmoja ameshika yale madhehebu yake kama kabila yake. Kabila ni tofauti na itikadi na imani. Wewe leo ukisema ni Mkilindini mathalan, moja katika makabila ya Kimombasa, wewe ni Mkilindini, ni tofauti na kusema wewe ni mfuasi wa akida fulani ya kidini, kwa sababu ukiwa wewe ni Mkilindini, ukilewa wewe ni Mkilindini, ukiswali wewe ni Mkilindini, ukifunga wewe ni Mkilindini, ukizini wewe ni Mkilindini. Lakini ukiwa utakuwa wafuata madhehebu fulani ya kidini, utakuwa wewe umo mule kama wafanya jambo la kumtii Mwenyezi Mungu. Ukifanya maasia walivua, watoka. Uislamu si kabila, sio kuwa ni kwamba kitu unavyofanya vyovyote wewe utabakia Muislamu. Ukiiba utakuwa watoka. La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, mwivi haibi wakati anapoiba akawa ni Muislamu. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hazini mwenye kuzini wakati wa kuzini akawa ni mu'min. Hal kadhalika ukiwa wewe ni ithnashari na unkoja, ukiwa ni koja fanya utakalo, ukiswali ni koja, ukizini ni koja, ukiiba ni koja, ukifunga ni koja. Lakini ukiwa ni Shia Ithnashari, ukizini si Shia Ithnashari wewe, ukiiba si Shia Ithnashari, kwa sababu ile ni imani ya kidini, waivaa ukiwa na dini, waivua ukitokuwa na dini. Na kila mtu namna hii. Sasa wewe unapozaliwa ukajiona ni hivyo, mtoto vizuri, lakini anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa njia iliyonyoka ni moja, wewe una wajibu wa kuitafuta hii njia iliyonyoka. Uangalie hili ambalo limesemwa, wewe wajua kila anayesema Shafi, Hanafi, Maliki, Hanbali, Ash'ari, Ibadhi, Shia Ithnashari, wote hawa wadai kuwa ni Waislamu. Kila mmoja adai yeye ni Muislamu na yeye ndiye aliongoka. Wewe ikiwa ni Sunni, ni kosa kutosheka na usuni wako utakao hutaki kujua ya wengine, kwa sababu wewe hukuletewa usuni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika aya yake ya mwisho aliyoteremkiwa ni alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimewakamilishia nini dini yenu, nimewatimizia neema zangu, Na nimewaridhia, nimewapendelea nyinyi Uislamu kuwa dini yenu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam recommendation yake ilikuwa ni Uislamu, si madhehebu. Sasa wewe ikiwa uko katika madhehebu A, lisikuzuie kutaka kujua madhehebu B wana imani gani. Na wewe ulioko katika madhehebu B lisikuzuie kujua madhehebu A wana imani gani. Na imani zote hizi zitie katika msingi wa maneno ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usianze wewe kutagua kwetu ni huku ukakita basi sitoki mimi, kwa sababu na yule mwenzako naye adai vile vile naye ni Muislamu kama wewe. Kwa hivyo wewe mjue yeye aamini nini na yeye akujue wewe waamini nini. Mkishaelewa haya, wewe utakuwa na uamuzi wa kufanya, kwa sababu utakuwa umesikia jambo, umeliuliza, umepewa hoja. Usitosheke na kuambiwa wewe hapa ulipo ndipo pako, ndipo pa haki. Lazima utafute upate msingi sawa sawa. Ukiona mtu akukataza akwambia usitague, usimsikilize mtu mwingine, ni kwamba yeye amejiweka daraja ambayo si yake. Kwa nini? Mimi nina haki gani ya kukwambia wewe ndo unsikize mimi tu, usende ukamsikiza shekhe mwingine? Wewe uliambiwa unifuate mimi, usimfuate mwingine, au umfuate mwingine usinifuate mimi. Yule aliyesema kwa kuwa mimi ndiye niweza kukutagulia wewe la kusikiza, ni kukufanya wewe huna akili. Kwa hivyo wewe sikiza mimi tu, usisikize la mwingine. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili, akwambia sikiza, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanaosikiliza maneno wakafuata lile jema. Sasa nani anayechagua kwa hili ni jema? Si mimi nikwambiaye, sio mimi nikwambie maneno yangu kisha nikwambie hili ndilo jema, usisikize jengine. Lisikize hili, nenda kalisikize na la mwingine, nenda kalisikize na mwingine. Kisha uamuzi ni wako wewe, kwa sababu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutasimama na mimi, mimi nitakuruka. Sisi mashekhe tukishawaeleza uamuzi ni wako wewe, ukija kesho siku ya hukumu ukamwambia Mwenyezi Mungu mimi nilimfuata Abdillahi, wewe mwenyewe hukutumia akili, basi Abdillahi aliniambia nimsikize yeye tu nisimsikize mwingine. Utakumbuka Mwenyezi Mungu asemavyo, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wara'au al'adhab wataqatta'at bihim alasbab وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. Idh tabarra'a alladhina tubi'u, watakapokukuta wenye kufuatwa, min alladhina tabau, kuwakukuta waliowafuata, yani watakapowaruka wale wanaofuatwa, watakapowaruka wale waliowafuata. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wara'au al'adhab, wakaiona adhabu hii sasa. Wataqatta'at bihim alasbab, sababu zote za kurudi na kuja kuanza tena kuchuma thawabu nyingine kuisha zikakatwa. Waqala alladhina tabau, watasema wale ambao wamefuata kina nyinyi mtusikizao tu maneno hamtumii akili zenu. Waqala alladhina tabau, mutasema nyinyi, lau anna lana karratan fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna. E Mungu we huturudishi tena duniani kidogo tu, baangalie tutakavyowaruka hawa kama leo wanavyoturuka sisi hapa. Lakini yafaa nini? Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyoonyesha amali zao majuto, mtajuta siku ile. Huyu Abdullah Sheikh tuambie tumsikize yeye peke yake, leo turuka.
Lakini yafanya nini? Yashamwaika, too late, mtajuta tu, na majuto ni mjukuu. Kwa hivyo sasa mko duniani. Mimi nadai ninalolisema nimelitoa katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiliza mimi, nasikiliza ninavyozieleza aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha toka nenda kamsikize na mwingine akueleze Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zisikilize akuelezavyo. Toka nenda kwa watatu kamsikilize. Likiwa jambo halikukufunukia kwa yule, muulize suala akujibu. Kisha ukae wewe mwenyewe useme nishamsikiza huyu, nishamsikiza huyu, nishamsikiza huyu, mimi naona mbapi ambapo napaona mpasawasawa. Uamuzi ni wako wewe. Kusikiliza utatusikiliza sisi, uamuzi ni wako wewe, wewe peke yako. Mungu siku atakawe na yeye tu, dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni mimi na nilimuumba peke yangu. Kwa hivyo wewe na yeye. Kwa hivyo usikilize wewe. Hukufunikiwa na jambo, muulize yule akuelezaye mpaka upate maelezo. Umesikia, umekuja hapa pangu, umesikia na kubomolea mtu fulani, shekhe fulani mwenye mawazo kinyume na yangu na yabomoa, tukua zile hoja nilizotoa mimi hapa, nenda kampelekee yule, umwangalie atakujibuje hoja zile. Na kule nao ukisikia kwa semwa maneno ambayo yabomoa hapa, ndo hapa zile hoja zako zilete hapa, uniulize mimi, usikize anasema nini, kwa sababu wewe huna ujuzi nilionao mimi na yule mwenzangu. Kama wewe huna katika watu wa kawaida, mimi na mwenzangu ambaye kama hapa, wewe huna ujuzi wetu sisi, lakini akili unayo, akili ya kuyatukua maneno yangu ukayatia katika mizani, na akili ya kuyatukua ya mwenzangu ukayatia katika mizani unayo. Huna ujuzi tu, lakini ujuzi wenyewe ukishatapikwa na wenye nao, wewe unayo akili ya kuyatia katika mizani yale. Kwa hivyo yasikize ya huku, yasikize na ya huku, uyatie katika mizani, kisha ufanye uamuzi wako. Lakini ukisema la, mimi nazuia hapa tu ndipo pangu, hapo si pako, pako ni katika Uislamu. Waradhitu lakumul islama dina, Mtume ambatia Uislamu, hakuatia madhehebu. Madhehebu ni watu fulani wameona wapite njia hii. Madhehebu maana yake linatokana na neno dhahaba. Dhahaba ni kwenda, kupita. Madhehebu mapito. Ni mtu ameona aya hii ameieleza hivi, ameiona hivi. Sasa na mwingine ameiona hivi. Sasa zisikize wewe, kila mmoja anayoeleza. Mmoja akikwambia mimi nimeona hivi, na mwingine akakwambia la, mimi sikuona hivi, ni mtume ameona hivi, mtume amesema hivi. Sasa ujue haya ya mtume ameona hivi ni bora kuliko ya mimi ninaona hivi. Basi akili hiyo pia huna wewe ya kufahamu kwa kuwa huyu azungumza yeye, huyu azungumza mtume. Utakuwa sasa pale kipimo cha kupimia. Huyu mbona akizungumza asema yeye tu asemaye, huyu asema ni mtume asemaye. Sasa tutamwata mtume tumwandame yeye? Utafanya uamuzi wewe mwenyewe. Sasa hili ndilo jambo muhimu. Ukishafuata hivi utaipata siratu mustaqim. Umepata jambo ambalo limekutia mushkil, nenda kwa shekhe wa kule kulikotiwa mushkil, muulize. Usitosheke na kuambiwa ndivyo ilivyo, kwa sababu vitabu vyaandika mengi, vitabu vya madhehebu yote, muna ya kweli, muna na ya uongo. Kila kitabu cha madhehebu kuna ya kweli, kuna na ya uongo. Hakuna madhehebu ambayo yanasalimika na hivyo. Kwa hivyo wewe huwezi kujua mpaka umpate mtu mwenye ujuzi wa vitabu vile, umuulize, akueleze hili kweli limo katika vitabu vyetu, lakini ni uongo kwa sababu kadhaa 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 kadhaa, akueleze ile namna yake, akuoneshe na vitabu ambavyo wasema ni uongo, basi utakuwa ushajua ukweli. Lakini wewe ukiambiwa la huku la kupinga kule, basi wewe unshika kweli tu. Nenda kamuulize, upatie umpata maelezo, hujatosheka, rudi wewe tumia ujuzi wa wale wenye ujuzi tu, uangalie atakuelezaje yale uliyoyasikia, kisha utaamua wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma ana alaihi wa ashabi. Kila mmoja asema hili tulilolifuata sisi ndio ma ana alaihi wa ashabi. Kwa nini sasa itakuwaje?
Sasa utakuta wamekhtalifiana juu ya maswahaba. Mkiwa msoma kitabu Shia na Sahaba utakiona definition ya sahaba, hawakukubaliana. Sasa wewe angalia sahaba, tofauti tafsiri hii, definition hii, taarifa hii ya sahaba na taarifa hii, wewe waiona ipi ingia akili? Maneno yale yale, ma ana alaihi wa sahabi, lakini hao masahaba ni wapi? Ni hawa tusemao sisi, ni hawa msemao nyinyi, ni hawa wasemao wale. Sasa zisikize, huyu asema sahaba ni huyu, huyu asema sahaba ni huyu, huyu asema sahaba ni huyu. Wewe waiona ile ilivyo ile definition ya sahaba, waiona maakuli ni ipi? Kisha huyu ndio akwambia basi maswahaba hawa waaminio sisi wasema hivi. Hakuna Muislamu akatae maswahaba. Wakhtalifiana sahaba nani tu, lakini kila mmoja akwambia maswahaba hawa, kwa sababu maswahaba ndio kiungo chetu na viongozi wetu wa dini. Lakini sasa sahaba nani? Ile definition ya sahaba uisome, uangalie, ujue. Kwa hivyo ala kulli hal, jambo ambalo nawahimiza ni kwamba kuijua siratul mustaqim, musifungwe mato yenu, musifumbwe mato yenu, musizibwe masikio yenu mkazuiwa. Ni tusi kubwa mtu kukwambia wewe msikiza mimi tu usimsikize mtu mwingine, au soma changu mimi tu usisome cha mtu mwingine. Sisi juzi hapa tumetoa kitabu, tumekinunua kwa pesa, na kitabu chanitukana mimi, chanitisha mimi na chanijibu mimi. Kwa nini mimi tukakinunua kisha tukawapa bure nyinyi? Kwa sababu tunataka msikize, musome pande zote mbili. Huwezi kufanya uamuzi kama utasikiza upande mmoja. Lazima usikize huku, usikize na huku, usome huku, usome na huku. Wewe una akili, kisha uamuzi utafanya wewe mwenyewe. Polepole polepole utafanya uamuzi, utajua la sawa na la makosa, likiwa liko huku, likiwa liko huku. Kwa hivyo siratan mustaqim, njia iliyonyoka ni moja, na namna ya kuijua ni hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ghairil maghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala waliopotea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia tufuate njia iliyonyoka, amesema njia iliyonyoka ni ya wale aliowaneemesha, aliowamiminia neema, ambao njia ya wale walioshika la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam. Sasa nikuangalia mtume sallallahu alaihi wa sallam amesemaje? Je, mtume sallallahu alaihi wa sallam akiondoka hapa duniani amesemaje? Ametuachia nini? Ametuachia vizito viwili, thaqalain viwili, kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Nimewachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na jamaa zangu, watu wa nyumbani kwangu. Hii ndiyo hadithi aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo hadithi yenye uzito sana katika vitabu vya hadithi. Katika mustalahul hadithi, hii ndiyo hadithi yenye uzito kuliko ile nyingine ambayo hutajwa sana kwa kuwa kitabu Allahi wa sunnati. Ukiangalia katika vitabu vya hadithi, uzito wa hadithi ya itrati ahla baiti ni mzito zaidi kuliko hii ya kitabu Allahi wa sunnati. Katika majlisi ya mfunguone tumeizungumza kwa urefu sana, sina haja ya kuyazungumza haya. Wale ambao wataka kusikiza uzito wa hadithi hii tumeizungumza siku 5, sio kama siku 6. Kwa hiyo hii hadithi moja peke yake tumeizungumza kwa siku 5 au 6. Watu wapate kaseti ya Muharram, watasikiza wenyewe, wataweza kuelewa Na vitabu tumetaja mule ambamo zimo hadithi hizi, lakini tuandame yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha, na neema aliyotuwatia Mwenyezi Mungu ni hii ya kutuwatia kitabu Allahi wa itrati ahla baiti ghairi almaghdubi alaihim, si ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala walipotea. Walioghadhibikiwa wanazuoni wengi wa tafsiri wasema Mayahudi, na waliopotea ni Wakristo, lakini wote gora moja. Yani tusiandame mwendo wa Mayahudi na Wakristo. Sasa hii ni sura ambayo katika swala kila siku si twaisoma, kila siku, kila swala twaisoma sura hii. Waislamu wote wasoma sura hii na wamuomba katika dua hii tumuombayo Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe baada ya kutufundisha tuombe dua hii atuambia ya ayyuhalladhina amanu, sura ya 60 aya ya 13, ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, la tatawallaw qauman, msiwatawalishe watu, msiwate watu ambao Mwenyezi Mungu amewaghadhibikia wakawatawala nyinyi. Amri ya Mwenyezi Mungu, qad yaisu min al-akhirah, wamekata tamaa na akhira, kama yaisa al-kuffaru min ashabil qubur, kama walivyokata tamaa makafiri waliomo katika makaburi waliozikwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba tusijiachie sisi tukatawaliwa na watu ambao wameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Waislamu aya hii hawamo, wao wankazana ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Sasa huku wasema msifanye hili, nyinyi bado mwasema mdomo tu. Lazima Muislamu popote alipo katika moyo wake awe na nia ya kufikisha siku ambayo atakuwa yeye ndiye aliyetawala, hakutawaliwa. Ikiwa haitakuwa wakati wa uhai wake, lakini akiondoka duniani awe ameipeleka karibu ile siku hiyo, ajitahidi ili atimize haya maneno ya Mwenyezi Mungu, la tatawallau qauman ghadiba Allahu alaykum. Sasa ikiwa wewe utajiachia tu utosheke, haikukeri kwa kuwa huna sauti, haikukeri kwa kuwa wewe huko juu huko chini siku zote, haikughasi hii, na wewe wajiamini ni Muislamu, kisha ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, utakuwa sasa wewe wataka wajaribu kumhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima uhakikishe kwamba siku hii itatimia katika uhai wako. Kama haitimii katika uhai wako, basi iwe kwa karibu, ukiondoka duniani uwe umesaidia kizazi chako kitakachokuja, kitakuwa kazi rahisi kwao. Lakini suala hivi tulivyo sisi, palekea kufanyika kazi hiyo? Hivi tulivyo sisi sasa tunayo habari hiyo? Hatuna. Bala jambo hili halimo katika fikra zetu. Hukaa tukapiga kelele tu, wenyewe tutaweza wenyewe, sisi maiti sisi, manake si wenyewe waoga. Bala haliji hili katika fikra zetu, haliji katika darasa zetu, haliji katika hutuba zetu. Na Mungu asema hivi, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Sasa kwa nini haiji? Kwa nini haliji hili? Kuna sababu mbili tatu ambazo mimi nimezifikiria kubwa. Sababu ya kwanza, Ni huu mkorogo ulioko ndani ya umma wa Kiislamu wenyewe kwa wenyewe, vita vya wenyewe kwa wenyewe tunavyopigana, kwa sababu watu wakishughulika kupigana wenyewe kwa wenyewe, basi hawawezi kumuona yule adui yao, kwa sababu huwa wanashughulika kumalizana wao wenyewe kwa wenyewe. Hili ni jambo moja ambalo lasikitisha sana, na haswa nyinyi vijana ambao ndio mustakbali ni wenu, nyinyi ndio ambao mwaendelea kuishi, nyinyi ni mustakbali wenu. Kadri hivi sasa unavyochafuliwa hali ya Waislamu, ndio nyinyi mwachafuliwa mustakbali wenu, future yenu yaharibiwa, na nyinyi mwashiriki katika kuiharibu future yenu, kwa sababu huu mkorogo unaingia baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, mwatumiwa nyinyi vijana kuubarikisha, na utawadhuru nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mliona tamaa ya kuishi zaidi kuliko wale wakubwa zenu. Kwa hivyo anapotokea mtu akaanza kukutia wewe hamasa za kumkufurisha mwenzako na kumtukana mwenzako, yule ni adui yako, akuharibia wewe mustakbali wako, kwa sababu yule anayepigana na wewe na mwenzio hajui tofauti zenu, hajui tofauti zenu, ajua nyote mbatu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe wadhani yule apigaye vita Uislamu ajua kuwapigana na Shia au na Sunni au apigana na Waislamu tu? Ikiwa nkuvunjwa misikiti, kwani msikiti wa Shia hauna kibla, Basuni hauna kibla? Si ataona nundu tu, atajua hapa ndipo mahali pao hawa. Hajui tofauti hizo. Sasa wewe kadri unavyoshughulika na vita hivi, washughulika kudhoofisha, kuufanya dhaifu ule umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo moja, kwa kuwa tumeshughulika na vita hivi, hatuna nafasi ya kuangalia mambo ambayo ya kuupeleka mbele umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafika hii hadi ya aya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Hilo ni moja, internal conflict zinatumiza. Pili ni sisi kutojua ile roho ya Uislamu, tunajua sharia tu, ignorance of the spirit of Islam. We may be knowing the letter of Islam but not the spirit of Islam. Spirit ya Uislamu, huu Uislamu roho yake ni nini? Hili ni jambo moja ambalo yasikitisha katika madarasa yetu, hatusomeshani sisi spirit ya Uislamu, roho ya Uislamu hatusomeshani sisi. Utaangalia hata katika vita vyetu, vitakuja vita vyetu ni hivi, bidaa hii, hii si bidaa, huyu atukana sahaba, huyu hatukana sahaba. Ile spirit ya Uislamu ambayo ndio iliyochemsha, iliyoleta ule mchemko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika madarasa yetu yapate mambo haya. Ile falsafa ya Uislamu husikii ikielezwa, watu wataelezwa mambo ya sheria. Hata ukisikia mtu aambiwa mwanachuoni sana kwetu, kwa kuwa ajua sharia sana, ajua sharia nyingi sana, tena sharia ajua fiqh, mambo ya fiqh tu, hawezi kujua. Lao mathalan waweza kumuuliza habari za insurance ziko vipi, habari za interest ziko vipi, akaweza kukueleza kitu ambacho kitakuingia kichwani, hakuna. Kwa hivyo ni zile zile fiqh zetu somazo misikitini ndio tunazozijua, lakini ile falsafa yenyewe kwa nini zikawa, manake mathalan kupatikana akwal za wanazuoni mujtahidun wakakhtalifiana, au mujtahidi huyu huyu katika situation hii akafutu hivi na katika situation nyingine akafutu vingine. Kwa nini katika hali hii masala haya haya akayafutu hivi na katika hali nyingine akayafutu nyingine? Kwa sababu yule afahamu spirit of Islam, afahamu ile roho ya Uislamu, ndio akaweza kuangalia, na huyu mwingine atakuwa haelewi. Kwa hivyo atakuzuilia pale pale, rigidity, hakuna flexibility kabisa, ambao ruhul Islam ndio inaokusaidia, ile spirit ya Uislamu ndio inaokusaidia kuweza kuuelewa Uislamu in different contexts, in different situations.
Ukaweza kufahamu. Uko hapa leo ukajua mimi nasomesha Mombasa, ukajua hii aya nitawaeleza vipi hawa watu wa Mombasa. Aya hii hii ukawasomesha London, ukajua mimi nitawaeleza vipi aya hii. Sio utwai hivi unavyoieleza Mombasa ukaieleze na London hivi hivi, au utakavyoieleza London uje uieleze na Mombasa hivi hivi. Sasa pale unapoieleza Mombasa na London namna moja, ni kwamba wewe you are sticking to the letter, not to the spirit. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kallimu nnasa biqadri uqulihim, sema na watu kwa kadri ya akili zao. Kwa hivyo level mbalimbali hapa hapa utakavyozungumza hapa ni tofauti na utakavyozungumza university mathalan, kwa sababu huja utakazozitumia hapa sivyo utakavyozitumia kwa watu ambao wana mustawa wa juu zaidi wa. Lakini vile vile utakuwa una makosa kwenda kuchukua lugha utakayoizungumza katika chuo kikuu uje zungumze misikitini. Watu wote wataanza kuona he, bagani hizi kuingia nini tena, mijitu hata hatuijui, hawana haja nao wale. Kwa hivyo ile spirit, jambo moja hili ambalo twalikosa ni moja ambalo ndilo ambalo latufundisha sisi sasa. Leo wewe utakuwa zaidi ushughulika tukunuti tusikunuti, tukitukua jeneza tuseme la ilaha illallah, la ilaha illallah, tusiseme, tusome talqini tusiseme. Haya mambo yote ya letter letter, si spirit. Spirit ni ile nini hii talqini yasomwa kwa nini, la ilaha illallah yasomwa kwa nini, ndio kitu muhimu. Hiyo sababu ya pili. Sababu ya tatu ambayo yatuletea matatizo sana ni ignorance of history, kutojua history. Waislamu somo la historia ya Uislamu wamelitupa mbali sana. Watu hawajui history ya Uislamu, haswa history baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hii nil kwetu. Na ninapozungumza history sizungumzi biographies tofauti. Sisi nyingi tunaosomeshwa tusomeshwa biography, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, maisha ya Abu Bakar, maisha ya Umar, maisha ya Uthman, maisha ya Ali, maisha ya Hassan, maisha ya Hussein. Hizi ni biographies, sio history. History ni kuisoma ile movement nzima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ingawa ni important character katika history ya Uislamu, lakini he was not the only character. There were his supporters who were also contributors to the history of Islam. What role did they play? Wamefanya nini wale maswahaba? Kuna maswahaba walio contribute positively, kuna maswahaba walio kuja na negative contribution, waliochafua Uislamu. Oh yes. Lazima ufahamu, uisome ile history in that context, kwa kuwa you are studying the history of a movement, not the history of a personality. Basi right down to the present day leo, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiangalie masala ya Mtume na Abu Bakar tu, angalia kulikuwa na nini. Nimewauliza hapa katika majlisi moja kwa kuwa Mtume alikuwa na watu wangapi? Mpaka leo hamjaniletea majibu. Kila ajaye anaambia tumeuliza shekhe, lakini mashekhe wa wakali wakatutukana. Sasa ujiulize, kwa nini nikimuuliza mtu Mtume amezikwa na watu wangapi akanitukana? Hamjakaa nyinyi mkafikiri Mtume amezikwa na watu wangapi, wala hamjakumbuka kusoma kitabu kiliambia Mtume amezikwa na watu wangapi. Sasa muhimu kujua hawa watu waliokuwa na Mtume wakimpenda hivi hivi tuelezavyo, alipokufa Mtume walikwenda wapi hawa? Mbona haitajwi alizikwa vipi? Alizikwaje? Bado na madai majibu, na siwajibu leo mimi, nenda nitafutieni majibu. Lakini hizi ndio suala za kuuliza. Ikiwa hukuambiwa ujiulize, kwa nini, kwa nini Mtume alizikwa na watu wangapi? Kwa nini asikwa? Hakuzikwa na watu wengi. Ikiwa hakuzikwa na watu wengi, walikwenda wapi wale ambao hawakumzika? Kwa nini hawakwenda kumzika? Ikiwa hawakumzika Mtume, watamzika nani? Mtume alikuwa na vita gani na wao hata wakamwacha?
Suala hii, kwa sababu Mtume alianza kuzaliwa akamalizikia kwa kufa. Tunataka kujua alivyozikwa, kwa nini, na waliokuwako katika maziko nani na nani. Kisha ujiulize, fulani alikuwako wapi? Mbona simuona akitajwa humu katika waliozika? Fulani alikuwako wapi? Mbona simuona katika waliozika alitajwa? Fulani, wale miti miti yote ile, ujiulize walikwenda wapi hawa? Lazima upate majibu ya suala hiyo, kwa sababu ndio kisha utaanza kuelewa hizi developments za baadaye. Utaelewa, utakuja mpaka utaelewa ilikujaje kukawa na Shia, kukawa na Sunni. Utaelewa Sunni kwa nini wakawako hapa, kwa nini kukawa na Ash'ari, kukawa na Mu'tazila na nani. Zote hizi ni history, lakini history of a movement. Ukisoma history ya mtu tu utakuwa ni yule yule, ni biography unaosoma. Kwa hivyo hii kutosoma history haswa hii ya baada ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni muhimu sana. Ni kwa sababu ya ignorance yetu ya history na spirit of Islam ndio sisi tuliosoma kidogo tukaiexploit, tukawachafua nyinyi roho zenu. Na nyinyi kwa sababu hamuyajui haya mkawa makorogeka mpaka mkasema sasa tuishi kwa kisunzi sisi. Tukaenda kwa Abdillahi atuambia hivi, tukaenda kwa huyu atuambia hivi, tukaenda kwa huyu atuambia hivi, kwa sababu nyinyi wenyewe hamkujishughulisha na kuijua history. Kwa hivyo ni important, ni very important, ni muhimu sana kwenu nyinyi mujue post Muhammadan period ile baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki kulizuka nini, ile kufa tu kulizuka nini, and from there ushuke mpaka leo utaelewa. Ndipo utakapozielewa hizi movements zote. Hamwezi kuzielewa mathalan movements zenyewe zimekuja vipi, maswahaba kwa nini wakagawanyika, kwa nini wakapigana, kwa nini mwana Aisha akawako katika vita upande mmoja aongoza jeshi la upande mmoja apigana na Saidina Ali upande wa pili. Suala wewe Muislamu lazima ujiulize, na huwezi kusema usijiulize, kwa sababu yale yameathiri your present day life, yameathiri maisha yako leo hivi ulivyo leo. Hizi ghasia zilizoko leo ndani ya mji wetu huu ni kwa sababu hamjui ilikuwaje mwana Aisha akapigana na Saidina Ali, ilikuwaje mwana Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam akafunga mdomo asizungumze na Saidina Abubakar mpaka akafa. Uliza kulifanyika nini? Maanake si watu wadogo wote hawa, watu wazito. Sisi tuambiwa tusitete na mtu siku tatu. Mwana Fatima amfunga mdomo hakuzungumza na Saidina Abubakari mpaka ankufa. Tena akausia akizikwa Saidina Abubakar asiambiwe, azikwe Saidina Abubakar asijue, kwa kuwa mwana Fatima azikwa. Kwa nini? Alifanywaje mwana Fatima hata akasirike kiasi hicho, afunge mdomo asizungumze na khalifa wa kwanza, hata afunge ausie kwa kuwa akizikwa khalifa wa kwanza asiambiwe, na azikwe usiku asijue? You have to get the answer to that question, kwa sababu hizi ndizo zitakazokusaidia wewe kufahamu haya yaliyotendeka mpaka ikawa hivi leo. Kisha ndio tutaweza kujua namna kushughulika na tusiwatawalishe hawa ambao Mwenyezi Mungu amewakadhibikia, kwa sababu utaziona movement, utaiona movement ya Kiislamu ilivyoanza, ilivyoendelea, ilivyoishia, na utafahamu disintegration imekuja wapi. Kwa hivyo ikiwa wewe silaha yako kubwa katika kupambana na ambao ghadhiballahu alaihim, Mungu amewaghadhibikia, ambao atakawasikutawale wewe, kuweza kupambana nao ni lazima utengeneze unity. Kuitengeneza unity, huwezi kuleta suluhu ya vita kama huvijui vilivyoanza. Si vita vya kusema basi Fatiha vinkwisha, ni vita vya kuvijua vilikwendaje. Sasa nyinyi vijana muna wajibu wa kujua history ya Uislamu as a movement, not a collection of personalities, as a movement. Mkijua hiyo, ndio tutakuwa twaja, tutafahamu spirit ya Uislamu. Tukiandama tukifahamu spirit ya Uislamu, zitaondoka hizi internal conflicts. Zikiondoka internal conflicts, kutakuwa na unity. Ikipatikana unity, tutakuwa na nguvu. Tukipata na nguvu, tutaweza kurudi katika alislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Uislamu siku zote uko juu, haukaliwi juu. Bila hivyo hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hivyo ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hiyo ndio dua tunayoiomba, lakini tuitimize kwa vitendo. Tusiiombe dua hii huku na huku tunkaa unconscious of the fact that other than Muslims are over us. Na hakuna uoga hilo, hakuna, it's not unconstitutional. But mingi watu huogopa. Kila mtu ana wajibu. Mkristo ana wajibu wa kutaka Kenya iwe ni nchi ya Kikristo, wajibu wake. Na Muislamu ana wajibu wa kutaka Kenya iwe ni nchi ya Kiislamu. Mkristo atumie propaganda zake zote na mbinu zake zote kutufanya sote Wakristo, na Waislamu watumie mbinu zao zote na propaganda zao zote kuwafanya wengine ni Waislamu. Sasa mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Wallahu a'lam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.